Ule pale wamemlaza kwenye kitanda, umeona? Walivyomlaza kwenye kitanda wakawa wanatafuta wengine, si unajua? Wakamkamata mwanangu mwingine wakamlaza kwenye kitanda, si unajua? Wakanikamata na mimi wakanilaza kwenye kitanda, si unajua? Wakamkamata na yule demu wakamlaza kwenye kitanda, si unajua? Yule mwanangu alikuwa
Hadi na wewe ulikuweka kwenye kitanda?
Hadi mimi waliniweka kwenye kitanda, umenielewa eh? Kwa hiyo ina maana yule mwenzangu mwingine yule alikuwa amemteka yule dogo, wamemtoa macho.
Leo tena tupo na kaka yetu hapa ambaye tunamwona mbele, ni hakika ni smart na kidogo ni mtu ambaye kidogo tutapata mawili matatu kutokana na vitu ambavyo amevipitia, na ni vigumu sana kwa mtu mwingine wa kawaida kuhadisia vitu kama hivi au kuzungumza vitu ambavyo vimetokea, lakini vijana wa leo ni vitu vya kawaida. Tunapigiwa simu nyingi sana watu wanataka kutuambia vitu ambavyo wamepitia kwenye maisha yao, mikasa mbalimbali, lakini lazima tuangalie hivyo vigezo na vitu gani ambavyo wanavifanya na vitu gani ambavyo wamepitia. Lakini wakati unaniambia vitu ambavyo umepitia kwenye maisha yako, nilijiuliza mara mbili matatu, ni kweli? Hebu tupate kuelewa hicho kitu ambacho kimetokea na kitu ambacho umekipitia mpaka leo hii uko na sisi hapa Foxe TV. Mambo vipi?
Da, fresh.
Safi.
Safi.
Okay. Tungependa kufahamu kwa majina yako unaitwa nani na mkazi wa wapi na ilitokea nini kwenye maisha yako? Yaani kiujumla tuanze na hiyo background ya historia kabisa ya hiyo tukio ambalo limetokea kwenye maisha yako.
Yeah. Kwa jina naitwa Mohamed Rajabu Gambo. Yeah, mkazi wa Kinyerezi.
Mohamed.
Mohamed Rajabu Gambo. Lakini watu wanapenda kuniita kwa kifupi Mudi tu. Yeah. Yeah, ni mzaliwa wa Tanga. Yeah, ni mkazi wa Kinyerezi. Yeah. Kwa siku ya leo hii natoa simulizi hii ya nilichokutana nacho. Yeah. Unajua kuna kipindi fulani si tulikuwa wezi. Umeona eh? Hiyo kipindi si tulikuwa wezi, tukafanya tukio moja tukaiba hela nyingi sana. Si unajua? Hizo hela tulivyoziiba tukakimbilia msituni. Tulivyokimbilia msituni, iba hela, tukakimbia msituni. Tulivyokimbia msituni tulikuwa na gari, si unajua? Sasa tunafika barabarani gari imezima mzee, si unajua, afu ilikuwa night.
Uliiba shilingi ngapi?
Kwa kifupi, kwa sababu tuliiba benki yani. Unajua? Tuliiba benki, kama tuliiba benki yani siwezi jua ni shilingi ngapi kwa sababu hatujazifungua, kwa sababu sisi tumeenda pale tumekwapua tu twa twa tumeweka. Si unajua? Sasa kama tumekwapua tumeweka, tulivyoweka, tulivyoziweka zile hela kwenye mfuko, tulikuwa watu wangapi? Tulikuwa watu wanaume, tulikuwa watatu. Alafu ule mdada tukamteka. Umeona eh? Sisi gari yetu imebuma. Tulivyomteka ule mdada tukatumia gari lake yeye hapo. Unajua? Tulitumia gari lake mzee, akawasha ndinga, alipowasha ndinga tukamwambia tembeza gari wewe. Si unajua? Tembeza gari. Lakini tulikuwa tunavyoishi naye kama mwenzetu. Si unajua? Si yule mdada tukatoka naye tukaenda naye masafa marefu. Umeelewa? Hayo masafa tulivyotoka naye tukaenda masafa marefu. Yule mdada akauliza akasema, nyie mimi mtaniachilia wapi? Kwanza kabisa yeye alikuwa hajauliza. Si unajua? Mwanangu mmoja akamfuata akamwambiaje? Wewe mbona uulizi unaenda wapi? Yule dada akasema, sasa mimi ndo mmeshaniteka. Kama mmeniteka sasa mimi hapa mimi sijui hata maisha yangu yako vipi. Si unajua? Kama mtaniua, kwa sababu tulikuwa na chuma. Si unajua? Kwamba ni si ukakileta mchezo tunamuua. Mwanangu mmoja akasemaje, huyu situmuue atakuwa mnoko. Umeelewa? Mimi nikamwambia bana sikia, tusimuue. Umeelewa? Nyie tulieni. Bwana hapo hakuna msaada. Tulipofika road gari ikazima. Inachemsha, gari inachemsha. Hiyo gari yenyewe kwanza tukaitelekeza, tukaisukumia bondeni. Tukaanza kuchukua ule mzigo, tukauweka, tukachukua. Mwanangu mwingine akapigwa risasi mguuni.
Alipigwa na nani?
Alipigwa kule na maaskari. Si unajua, alipigwa risasi. Alipigwa risasi, akawa damu zinamtoka nyingi. Umeelewa? Damu zinamtoka nyingi. Sasa kama damu zinamtoka nyingi, abidi kwanza pale mimi nikatoa t-shirt singlet yangu, si unajua? Nilivyotoa singlet yangu nikachana. Nilivyochana nikamfunga. Si unajua? Risasi iko ndani mzee. Msaada hamna. Si unajua?
Kwenda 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 kwenda, tunapiga mahesabu, gari ishachemsha, tushaisukumia bondeni. Tunafanyeje? Mimi nimebeba pesa, yule kabeba pesa.
Hapo hayo ni maeneo gani? Panaitwaje?
Hapo bwana, hata maeneo yale maeneo kwa kifupi, kwa sababu tulitembea umbali mrefu. Yaani tulitembea kilomita nyingi sana, hata maeneo yenyewe siyakumbuki yani. Sijui ni sehemu gani. Dakika za mwisho mimi nikaona nyumba. Umeona? Sasa hiyo nyumba niliyoiona, nikawastua wenzangu, nikamwambia jamani, hebu angalieni kule kuna taa zinawaka kule. Taa. Walipoona hebu twendeni tufuate tukapata msaada pale. Si unajua? Tukatoka bwana. Mkuku mkuku ta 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 ta. Mixer jamaa anaburuza mguu, mixer yani mwanangu kashikwa huku na mwanangu. Mimi nimebeba pesa, mwanangu kabeba pesa. Yule demu tuko naye. Alafu ule mchizi mwingine kamblesi kabeba pesa, huku yeye ule mchizi kabeba bastola, ule alo namna gani, yule alopigwa yule risasi yule kabeba bastola.
Nyewe wanaume mlikuwa wangapi? Na wewe mwanamke mliomteka, wanaume watatu. Na yule mwanamke wawili ndio mko wazima.
Unajua? Zima. Kabeba pesa, kabeba pesa. Si unajua? Alafu kamshikilia mchizi huku. Si unajua? Kamwekea, kampiga tough text kibega, si unajua? Unaona? Kamwekea namna gani, afu kashika bastola. Yani kwamba yani kamfanyia kama nani, yani kama ngao. Umeelewa? Asa tulivyoona tukafuata ile eneo ile tuliona linawaka taa. Si unajua kufuata ile eneo, yani ni bora tungeenda na safari zetu tu rafiki yangu. Lakini mwenzetu mwingine anatamani, apendagi kushindwa sana. Umeelewa? Yaani yeye muda wote atamani awe juu. Umeelewa?
Yule aliyopigwa risasi.
Hapana. Alopigwa risasi yeye alikuwa asilimia nyingi sana ni mtaratibu. Si unajua? Afu asilimia nyingi sana so yani hapendi kuzurura yani. Si unajua? Yaani hapendi kuzurura. Muda wote kwanza anakuwa katulia. Sasa hapo bwana tulivyofuata lile eneo tukakaribishwa na kijana. Umeelewa? Eneo ni kubwa mzee. Ninavyokuambia eneo ni kubwa, ni kubwa. Umeelewa? Yule kijana alivyotukaribisha mdogo tu, miaka 18, 20, si unajua? Katukaribisha. Bwana karibuni. Si unajua? Vipi hapa? Tukamwambia sisi tunahitaji msaada. Umeona? Tumetokea huko, hatujamwambia kuna uvamizi, au tumwambia hatujamwambia tuna pesa, hatujamwambia chochote, tumemwambia tunaomba tu hifadhi.
Waona ni mna silaha
Hapana, afu isitoshe pale tulienda hawa wawili kwanza. Hao wengine tumewacha nyuma. Si unajua? Tumeenda wawili. Umeelewa? Tumeenda wawili pale, nilikuwa nimeenda mimi na yule demu. Umeelewa? Mimi na yule binti, si unajua? Tulivyoenda pale na yule binti tukaomba, binti naye akaonyesha ushirikiano, tukaomba, japo tulimteka, si unajua? Tulivyoomba pale yule kijana akatukubalia, akatuonyesha sehemu ya hifadhi vizuri tu, si unajua? Sasa yule mwenzetu mwingine akawa ni mchunguzi mkubwa sana. Anachunguza basi ameenda, yani tumekaribishwa nyumba ya juu, yeye kaenda nyumba ya chini. Bwana kumbe humo nyumba ya chini yule kijana babu yake na bibi yake yani wanaua watu. Wanaua watu, afu watu yani wanawateka watu, alafu wakija wanatoa viungo.
maeneo ya Ngorongoro.
Wanatoa sehemu za siri, viungo vyote wanagawanyisha, unawekwa kwenye kitanda, unafungwa zile nini zile unafungwa, yani uweze hata kutikisika yani. Si unajua? Yeah, yani uweze hata kutikisika. Wako nyumba ya chini huko, mwenetu anachunguza, anakuja ananistua, vipi wewe njoo huku. Si unajua? Mimi kuja kuchukua kule. Sasa yule mwenzetu sasa mimi namwambia wasikie, haya mambo mengine si hayatuhusu. Umeelewa? Sikamzingua ule mtoto rafiki yangu. Kamteka yule mtoto, kamwekea risasi, kamwekea bastola yule mtoto kamteka. Alipomteka sasa, huyo ndio mwenye alotukaribisha huyo.
Ambao ni mwenyeji wa hapo.
Si unajua? Yule mwenetu yuko kule juu na bastola yake, na yule mwenetu mwingine, yule binti sasa wako kule. Afu mimi na mwanangu niko naye huko. Si unajua? Mimi nikachukua maamuzi nikarudi. Mwanangu kabakia tu. Mara kidogo tunasikia mlio wa risasi. Pa! Si unajua? Ule mlio tulivyosikia tu tukajua uko tayari. Unaelewa? Kumbe mwanangu ana, kwa sababu kule kwani kuna mauzauza, mara taa zina pap pap. Si unajua? Yaani taa zinapiga zina, yani kama kuna shoti fulani hivi. Si unajua? Mixa huku na huku mzee. Ninavyokuambia so poa, yani kimuemue pale cha ajabu. Oya, ninavyokuambia mzee, mambi anagonga chupi mzee. Si unajua, lakini napiga hesabu kama mtoto wa kiume. Si unajua, wewe tupambane. Hapo mzigo upo ndani, lakini si msaada wetu bali kwa hela tu.
Kwamba yani si pale hata tungeiba lile gari tulikuwa tunapiga mahesabu ya ile gari, kwa sababu si shida zetu zilitupeleka kule, shida zetu zimetufikisha pale. Alafu ile sehemu ile ilikuwa pale ilikuwa hatari. Umeelewa? Sehemu ile ni hatari. Mixer rafiki yangu yani kama wanyama binadamu, kama wanyama mzee ninavyokuambia, yani wanaletwa pale rafiki yangu akishaletwa pale. Oya ninavyokuambia mwanangu sopo wanatupwa ndani kama yani oya. Sasa kuna binti katekwa, huyo binti. Si unajua alivyotekwa binti alikuwa malaya tu anajiuza. Umeelewa? Katekwa. Oya nguo zake alivyokuja pale mwanangu yani
Yaani mlimteka nyie au alimteka wale wenyeji mliowakuta?
wale wenyeji wale wanaotoa viungo wale ndo alimteka. Yule dogo kazi yake kumbe kubwa mule ndani ni yani ule pale ni babu yake na bibi yake. Sasa kumbe ule kijana mule kazi yake kubwa sana ni kusafisha. Afu mule ndani kuna keji kama zote mzee ninavyokuambia. Yani mnafungiwa yani kama wanyama, mnafungiwa kama wanyama yani si unajua zile kuna keji kama zote. Umeelewa? Kwa ule dogo mixer wa wazee wakifanya maovu mule, yeye anatoa zile damu anafuta, anapiga deki zile damu. Zile damu anapiga deki. Sasa siku moja naenda pap, nakuta dogo anapiga deki. Si unajua? Anapiga deki, nikamwambiaje? Nikamwambia yule kijana, nikamwambia wewe yule kijana usimfuatilie. Yule sio mtu mzuri, si tufanye kitu ambacho kama ni hifadhi tumeomba. Yaani tutumikie tu hifadhi afu tuondoke zetu. Yule binti akasemaje? Ah, sasa ile gari si ile pale, gari letu sisi imeharibika. Umeelewa? Gari si ile pale. Ah, gari ndo lile. Tunafanyeje sasa? Ah, yule dogo sikakutwa kule na wale namna gani? Na babu yake na bibi yake.
Yupi ambaye alikutwa?
Yule kijana mwenye tamaa yule ambao amemteka yule kijana.
Kijana huyu mwenzako wewe
Yeah. Umeona? Yule kijana mwenzangu alimteka yule kijana wale babu na bibi.
ambao ni wenyeji wa hiyo nyumba ambayo mlifikia.
Wenyewe wamekuja sasa. Mixer binti yule naye mixer kuona. Mixer yule jamaa wa risasi naye yule naye alopigwa risasi naye kaona. Kaona hiyo ndinga gani imekuja. Bonge la mgari ninavyokuambia. Wewe si unazipataga zile movie za nani zile? Zile movie za nini zile? Kuna movie moja za mazombi hivi, kuna mgari mmoja unatumika hata kwenye uchafu nini unakuwa unatumika sana. Mzee ninavyokuambia, afu huyo bibi mwanangu kaoza oza. Afu sasa kumbe yule sio bibi yake sasa. Ni dada yake. Umenielewa eh? Ni dada yake. Yaani hapo ni bibi tu ule. Ni bibi na babu. Kwamba ni wamestaafu yani wameamua kukaa shamba, wana kijana wao. Si unajua? Sasa yule kijana wao ndo anamtumia wewe, yani wao wanaenda kufanya maovu, wanaenda kuwateka watu. Wakishamaliza kuwateka watu, kwa hiyo ina maana wao wakifika yule kijana wao ndo anafanya usafi mule ndani wa kutoa zile damu. Umeelewa? Zile damu akizisafisha, kwa mfano kama kwenye chumba kuna shimo, kama yani kama choo yani. Si unajua akisha nani anasafisha anatia kwenye namna gani, ule uchafu anausukumia kwenye shimo unasafisha.
Sawa sawa, hapo nimekuelewa. Tumekuelewa. Yaani kwamba sasa walipokuwa wanakuja sasa na gari hilo.
Ya kama kipindi wanakuja na gari sasa, si wakakutana na ule kijana, kamteka yule, wakampiga lungu. Unajua walivyompiga lungu kadondoka. Ti. Umeona? Sasa sisi tunasemaje kwamba yule kijana mwenzetu?
Hiyo ina maana ni usiku mmoja ule mliofika, ule usiku au palipo kucha.
Huo ni usiku mmoja mzee ninavyokuambia. Si unajua? Yaani kwamba yule jamaa alivyopigwa tulivyoona tu kwanza, abidi sisi tukatoe msaada kwa mwenzetu kwa sababu tunamjua tabia yake. Umeona? Afu isitoshe kitu kingine alichomfanyia yule kule mwenzetu. Yaani yule kule kapewa hifadhi afu anamteka alompa hifadhi. Umeelewa? Anaulizia hizi keji za nini? Zote hizi humu, afu mbona kuna damu? Damu hizi za nini? Kumbe bwana kuna chumba kikubwa sana huko watu wanatolewa viungo. Maana watu wanatekwa huko kama wanyama, wanapigwa taksi kibega, unaletwa. Si unajua? Unaanza unachana, yaani unafungwa kwenye kitanda. Si unajua? Ukifungwa kwenye kitanda mzee, unajua kinakutokea kitu gani? Macho hayo yanatolewa. Umeelewa? Macho hayo yanatolewa. Unakuja sehemu za asili zinatolewa. Umeelewa? Ulo tumbo hilo linachanwa. Afu wanaweka sio wanaweka midude gani ndani humo. Umeelewa? Sasa ule mwenzangu kilichomtokea sio kitu kizuri. Umeelewa? Unajua pale tumesalia watu wangapi? Walisalia wote. Wote tulisalia watu watatu. Wote walikufa. Wote.
Jumla mlikuwa watu watano, nyiwe watatu, wanne, watatu mlikuwa wavulana. Mmoja ndio alikuwa binti ambaye mlikuwa mmemteka.
Ndio nakwambia tumesalia pale watu watatu. Ya, tumesalia watu watatu tu. Umeona?
Tuliposalia watu watatu. Da, lakini nikikaa chini nikikumbuka kilichotokea sina hamu tena kukaa ile sehemu. Umeelewa? So nilikuwa nalipigia mahesabu lile gari. Nikikaa hivi chini nikisema da, hili gari limetuponza watu wengi sana. Mpaka ndugu zangu wetu wote wamepotea yani. Yaani tamaa ya pesa, umeona, imetuleta hadi huku. Tukaja tukalitamani ili gari, tulipolitamani ili gari ndo kama hivyo tena. Lakini pamoja na kuna mwenzetu vikasababisha, ila kilichomtokea sio kitu kizuri. Oya, ninavyokuambia katolewa macho. Yaani katolewa viungo vyote vimegawanyishwa. Umeelewa? Afu ule dogo kumbe naye yale maisha alikuwa hayataki. Umeona?
Ambao mmemkuta pale
Ya babu na bibi alikuwa hayataki yale maisha kwa sababu anaona kila siku tu anafanya kazi moja tu. Umeelewa? Sasa ule dogo hata kama japo amefanyiwa unyama na mwenzetu, lakini ameamua kuungana na sisi. So unajua yule babu alimkamata yule dogo akamfunga kwenye kitanda. Alipomkamata akamfunga kwenye kitanda, akamkamata yule binti akamfunga kwenye kitanda, akamkamata yule mwenzetu mwingine akafunga kwenye kitanda, yule mwingine yule alipigwa risasi yule kauliwa mapema tu. Unajua yule kauliwa mapema tu. Umeona? Hey. Ule pale wamemlaza kwenye kitanda, umeona? Walipomlaza kwenye kitanda wakawa wanatafuta wengine. Si unajua? Wakamkamata mwanangu mwingine wakamlaza kwenye kitanda. Si unajua? Wakanikamata na mimi wakanilaza kwenye kitanda. Si unajua? Wakamkamata na yule demu wakamlaza kwenye kitanda. Si unajua? Yule mwanangu alikuwa
hadi na wewe alikuweka kwenye kitanda.
hadi mimi waliniweka kwenye kitanda. Umenielewa eh? Kwa ina maana yule mwenzangu mwingine yule alikuwa amemteka yule dogo, wamemtoa macho. Umeona? Walipomtoa macho ule kule mwenye alikuwa amepigwa bastola kule wamemmalizia. Umeona? Wamemchapa risasi. Si unajua? Walipompiga risasi pale sasa tukawa tumebakia watu wangapi tena? Kabakia yule mwenzangu katolewa macho na mimi hapa na yule demu. Si unajua eh? Kama tumebakia wale. Sasa yule mwingine sikapigwa risasi. Umeona eh? Sasa yule naye haoni. Yule pale dakika za mwisho tukaombana pale mimi na yule demu sasa msaada. Si unajua tukasogeleana kwenye na vile vitanda. Tukafunguliana. Umeelewa? Tulipofunguliana dogo naye alikuwa karibu. Tukamwambia dogo vipi? Tuomba tusaidie, tusaidie, tusaidie. Ah, yule dogo kaona ujinga huu. Kila siku mimi nafanya kazi ya kusafisha damu tu kila siku, watu wanakuja wanauliwa na leo ujinga nini. Si unajua? Dogo akachukua kisu akatusaidia. Umeelewa? Alivyotusaidia sisi hapa tukapita kwenye yule dogo akatuonyesha njia ya chemba. Tukapita kwenye chemba. Umeelewa? Tulipopita mimi na yule demu. Umeelewa? Na yule dogo sasa tuko watatu na yule dogo. Huyu dogo yule jamaa mwingine siaoni. Tumemwachia msala yeye huku nyuma anahangaika sasa nao wale. Si unajua? Kwa maana
Hadi nyinyi mlimwacha yule mwenzenu ambaye ametolewa macho.
tumemwacha kwa sababu tunamuona tena kwamba kasababisha yeye. Afu tena sisi hapa ametuingiza kwenye matatizo. Si unajua? Afu hata kama tukimsaidia pale ina maana hawezi kupona kwa jinsi alivyo. Umeelewa? Kwa ina maana sisi tukachukua maamuzi pale, tukapita kwenye chemba. Tukapita kwenye chemba ule nani akatuungia, ule mdada akatuungia, ule mbibi yule akatuungia. Si unajua? Yule mwingine tukashamalizana, yani yule babu ule kashamalizana naye kitambo, yule jamaa yule walikuwa na bastola yule, wameuana yani nikapigwa na ikampiga. Umeelewa? Kwa ina maana yeye wamepigia wameuana. Umeelewa? Tukawa tumebakiza pale bibi na ule mtoto na mimi na ule binti. Si unajua? Babu walangati lilikuwa nje huko. Oa yule binti kapata tabu kinoma ninavyokuambia yani. Umeelewa? Yule binti lakini mimi nilikuwa na akili moja. Unajua mimi nilikuwa na akili gani? Pale nje pale kuna mashine moja inazunguruka hivi. Ile ya senyenge ile. Ile pale tunajua inafungua, ukifungua inakuwa ina nani senyenge zile pale zinajizungurusha hivi, unajua? Sasa yule senyenge nikamzungurusha yule bibi. Kwa sababu ninamuona sana nataka kumuua na yule dada. Yule dada kaingia kwenye gari. Mixer anamfuata, si unajua? Anamfuata na lungu, anamtisha hivi yule mdada anaogopa, si unajua? Akimtisha hivi yule mdada anaogopa, akimtisha hivi yule mdada anaogopa. Anabuza, anamchukua mguu anamvuta yule mdada, anampiga na mguu mwingine anamwachia, si unajua? Nikamwambia wewe toka kwa huku msogeze. Na yule kijana katulia tu hivi, si unajua? Nikamwambia tunaomba msaada, si unajua? Tumeomba msaada akatusaidia kote kule, tukaja mpaka mbele huku, tukamzungusha yule, mimi nikachukua ile waya ile nikamzungusha huko. Nikamzungusha.
Nilivyomzungusha yule mtoto akawasha kwenye mashine. Mimi nilikuwa sijui. Umeelewa? Kwamba inawashiwa wapi. Yule mtoto ndo kawasha. Alivyowasha akamwambiaje, "Hi, ina maana wewe hapo una nani mimi? Unaniua mimi?" Anamwambia sasa yule kijana wake, "Ina maana wewe unaniua mimi kweli? So unajua? Unaniua mimi?" Oya, ninavyokuambia nimemzungusha humu kakato, yani ile waya, si unajua zile waya si nyingi zikizunguka hivi. Oya, zimezunguka mpaka zimemtoa kichwa. Kichwa ile damu zinatoka. Damu zinatoka mzee ninavyokuambia. Umeelewa? Sasa sisi tulipomaliza ile show pale, tuko tumebakia watu wangapi? Watu watatu tu. Si unajua? Tumebakia watu watatu tu, mimi. Kwa ina maana tulipomaliza pale, sisi tukachukua maamuzi, nikamwambiaje yule binti. Nikamwambia sikia, wenzetu wote tuka watu watatu sasa, nikawaita wenzangu. Si unajua? Na mimi pale ndo kidogo, kwa sababu mimi pale si ndo naelewa mchongo mzima. Ule dogo elewi, ule binti elewi. Sisi ndo tumepanga formation ya kwenda kuiba kule. Si unajua? Kwamba ni tumepanga formation ya kwenda kuiba kule, tumevamia, tumepiga, tumeuwasha moto. Si unajua? Tulivyouwasha moto, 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 dakika za mwisho ukaja ukawaka. Na moto ulivyowaka, aliyetoka kwenye ule moto ni mimi na ule binti. Na katika ule alopanga moto ni mimi, na mimi ndo nimetoka katika ule moto, au wengine hawahusiki. Si unajua? Kwa ina maana mimi pale ndo nikapanga ule mkakati mzima, nikawaambiaje, jamani sikilizeni. Hiyo pesa iliyopatikana tutaenda kugawana mbele ya safa, tutaenda kuanzisha maisha. Kama tutaenda kuishi wote sawa. Kwanza ule binti pale pale, ule binti mwenyewe akanielewa. Si unajua? Nikaanza naye maisha mengine upya. Umenielewa?
Uliomteka.
Tuliomteka yule. Anambia mimi niko single. Si unajua? Yeah. Watu wakaoga, wakabadilisha mavazi, si unajua, tukachukua mzigo, ndinga iko pale nje ya kuletea watu wale namna gani, si unajua? Tukauwasha moto, tulivyowasha moto tukaondoka, tukaenda zetu town. Oya, kulikuwa mbali noma ninavyokuambia. Umeelewa? Tulipokuja town hapa tukaja tukaanzisha maisha mengine upya. Si unajua? Tumeanzisha maisha mengine upya, tumetulia. Lakini ule mtu, ule binti alikuwa sio mtu wa huku. Ya, nikaa nimekuja naye huku naishi naye, tukawa tumepanga nyumba moja kwanza, si unajua? Nyumba moja tumepanga watu wangapi? Watu watatu. Umeelewa? Kwa sababu yule kijana alikuwa kijana mdogo tu. Umeona, nikawa naishi na ile familia, kwa ina maana nimeishi na ule mtoto na nimeishi na ule binti kama mke wangu, na ule dogo niliishi naye kama nani? Kama mdogo wangu. Si unajua? Kawa naishi naye, lakini katika kuishi maisha hayo yote tukawa tuna ile pesa ilikuwa nyingi, si unajua? Kama ile pesa ilikuwa nyingi inabidi tugawane. Umeelewa? Tumegawana ile pesa, tumemaliza. Tulipogawana ile pesa, mtoto kaingia tamaa, mtoto wa kike kaingia tamaa, kadai anataka kwenda nyumbani kwao, yani alipopata tu ile pesa akaingia tamaa anataka kwenda kwao. Nikamwambiaje? Nikamwambia kwa ina maana ulipopata pesa ukajiitia mashauri utakaondoka kwenu. Kwa ina maana ile pesa ile ya nilivyoona ule mtoto wa kike ana tamaa ya pesa nini, nikaona mtoto wa kike anataka kuniletea mazoea mengi, si unajua? Unajua kazi za kihalifu siku zote haitakiwi unoko mwingi, si unajua? Ushakunako, afu isitoshe wanawake siku zote wanaga siri, unalijua hilo. Ya, mtoto nilipoona ita mapema mimi nikamsubiria night kali, si unajua? Night kali nini, nishatoka zangu Serenge huko nini, nimekuja pale nini, nishakula vitu vyangu, nishakula madawa yangu, sielewi, si unajua? Nikatulia kwanza, nikawaza sana. Ile alifanyaje leo mimi kesho ndo naondoka hivyo, si unajua zile. Nikamwangalia nikamwambia haina shida kama kesho ndo naondoka. Mimi nikaongea na wanangu tu, nikamwambia wanangu sikizeni, ule binti pale ana hela, si unajua? Ule binti pale ana hela, kama ule binti ana hela, au yule shemeji, nikamwambia sio shemeji, oa si kazi zetu za inago shemeji wewe. Umeelewa? Ya, kama elekeza nikamwambia ule pale, oa sikizeni, ule mzigo uchukueni, ana kama M3 pale. Umeelewa? Ule mzigo utakuwa urudi wapi? Urudi maskani. Ule mzigo ni wa maskani. Ule mzigo utakuwa ukachukuliwe kazi ije isambaze maskani. Umeelewa? Ya. Wanangu akanambia fresh. Si unajua? Poa poa, oya bastola unapata wapi? Nikamwambia shida chuma au sio? Nikamwambia baridi. Mimi nikafanyia modification, nikaongea na namna gani? Si unajua chuma tunazipata kwa maaskari wetu hawa hawa. Nikaongea na afisa mmoja hivi, nikamwambia afisa, mimi nina shida hivi na hivi hivi na hivi, na afisa wangu na mimi, si unajua? Kwa ina maana namtumiaga katika njia za magendo, si unajua? Ya, akanambia basi haina shida, sema usitumie risasi, sasa utakuwa isitoke. Umeelewa? Yaani usiitumie. Nikamwambia haina shida, hiyo itumiwi. Na yani ukitumia risasi ni dau lake ni hela kubwa, si unajua? Usipotumia unatoa kiasi kidogo cha pesa, si unajua? Ya, nikamwambia haina shida. Na wewe kiasi chako isipotumika kutakuwa na kiasi fulani. Akiona anaita mapepe sana, tunamkanda tu kiasi chako itakuwa kiasi fulani. Si unajua? Akaniambia basi haina shida. Si unajua? Mimi nilivyoona vile, mimi nikaa nimetulia zangu mtaani nasubiria majibu tu, si unajua? Sasa Sema wale wanangu wakaniambia, oya yeye sikia, hapo wenyewe inabidi uone uwemo. Umeelewa? Nikamwambia bidi ni wemo, kwa sababu wewe ule vitu unaelewa vipengele vyote. Nikamwambia haina shida, mimi nikavaa max. Dakika za mwisho tukapiga mkono gari. Gari alopanda. Si unajua, maana alikuwa anatoka nenda mkoani. Si unajua? Na mimi nikajua huyu anaenda kunitangaza kule. Umeelewa? Na huu mzigo kule ataenda kuvimba nao. Umeelewa? Yaani bora hata angestay na mimi tu. Mimi ndo yani mimi ndo atakuwa niombe ushauri, sio ajiamulie. Yaani yeye ameondoka pale kama tumegombana yani. Kwani alivyoona tu zile pesa kaleta mapepe, si unajua? Kama mnavyojua mabema watoto wazuri, si unajua? Yeah. Piga gari pale tukamshusha ule mtoto, walivyomshusha wanangu, wakampeleka nyewe nyewe vipi nyewe hivi mimi siwajui hawa sijui nini na nini. Watu wakatoa mashine, walivyotoa mashine watu wote kimya. Dereva mwenyewe katulia, tukamchukua ule mtoto, tukamwambia mtu apige simu polisi aone, si unajua? Yeah. Tulivyomchukua ule mtoto tukampeleka chuchu, tukampola, tukamtia mindosi, tukamtia mindosi, tukamtia mindosi, tukachukua mzigo sisi tukatembea. Wanangu wakatembea wamevaa maski hajajulikani wala nini, si unajua? Wengine wamekaa wapi? Kwenye gari kule, mtu asipige simu. Akarudishwa ule mtoto, alivyorudishwa ule mtoto sisi tukajua mambo yetu, na tukachange mavazi, tukachange kila kitu, wakajua mambo yao, sisi tunajua mambo yetu. Dakika za mwisho dereva watu wanapiga simu polisi, sisi tutabadilisha, tunapishana mapolisi barabarani. Umeelewa? Sisi tunarudi tukaanza maisha mengine, na kumkuta ule dogo mtaani, vipi? Nikamwambia fresh. Ah, vipi shemeji kafika? Nikamwambia sijampigia simu hadi sasa hivi. Unajua? Dakika tatu nimetulia, nampigia simu ya uongo na ukweli. Si unajua? Kwa sababu ule simu nini nini kila kitu yani shampoo kwa namuaminisha nani? Namuaminisha udogo huko mtaani. Si unajua? Naambia simu ya shemeji yako ipatikani. Simu ya shemeji yako ipatikani. Kwa hiyo tunafanyaje mdogo wangu? Ananiambia ndio hivyo brother. Ule dogo mimi sikanitina kaa naye fresh tu, si unajua? Ila dogo naye vile vile angeleta umafia ningemkanda vile vile. Ningefanyia kitu ambacho hamna, umeelewa? Kwa sababu mimi abidi tumeenda kufanya ramani, mimi ramani nzima mimi ndo nazipanga kwa sababu shughuli za kijambazi mzee inatakiwa ziende kijambazi jambazi. Umeelewa? Ziende kimafia mafia, atakuwa ziende kichumba chumba. Si unajua zile? Yeah. Kwa hiyo ina maana yule dogo nikaja nikaanzisha maisha naye, nikapiga maisha naye, nikapiga maisha naye, maisha naye, maisha naye, maisha naye. Nikaja nikapata mgede mwingine. Si unajua? Nikatoka zangu katika vipengele vyangu huko nini mtoto, namkuta mtoto ndo kuna mchizi mtaani. Vuta mtoto mwingine, si unajua? Mtoto mwingine kana stay naye, nikamwelekeza nikamwambia huyu hapa mdogo wako. Umeelewa? Nimwambia mdogo wako huyu lakini huyu hajui. Si unajua hajui kinachoendelea pale mtaani. Ina maana yule pale mtaani anajua dogo na mimi. Umeelewa? Anajua dogo na mimi. Umeelewa? Sasa yule mtoto dakika za mwisho kumbe namba zangu mimi kazishika kichwani. Umeelewa yule tulivyomfanyia umafia. Akanipigia, alivyonipigia ananiambia Mu, unajua kilichotokea kitu gani? Umeelewa? Nikamwambia kwani kitu gani mtu kimetokea? Mbona nakupigia simu upatikani? Umeelewa? Nikamwambia sasa mwanzo nimevamiwa. Nikamwambia kwa tunafanyaje kama umevamiwa? Unajua afu mzigo wote nimepolwa. Si unajua kumbe ule mzigo umerudi wapi? Maskani. Ule mzigo hutaki kwenda sehemu yoyote. Umeelewa? Dakika za mwisho yule mtu ananiuliza huyo nani unaongea naye? Umeona? Nikamwambia wewe upasi kujua, wewe fanya kilichokuleta hapa. Si unajua zile? Nikamwambia upasi kujua mazingira yangu. Mimi wewe fanya kilichokuleta kwamba ni kitu gani kimekuleta, wewe timiza wajibu wako basi. Si unajua? Sikupi, sikudumii, sikupi hela matumizi, sikupi hela kumpa bibi wako, sikupi hela mtaani kwenu, sikupi namna gani, kila kitu namtimizia. Si unajua? Hata kama kila kitu namtimizia. Lakini dakika za mwisho akaja akawa ananiletea mapepe. Nikamwambia wewe nitaukata masikio. Akajifanya yeye kwamba anataka kuwajua, yani anajua kwamba mimi nafagilia sana mapenzi, si unajua? Kati yeye mwenyewe nimemchukua tu kama namna kama kinga fulani hivi mtaani pale, si unajua? Ya, nimemchukua pale, lakini yule dogo alikuwa anamuelekeza, akamwambiaje, akamwambia shemeji wewe unatulia vipengele vingine, si unajua? Mimi sasa namkuta naye nakuta mwanamwakia dogo pale nini, sasa mchukua sababu chali nini, ajui show zake kwamba yule dogo yuko vipi, si unajua? Si unajua zile? Ajui show zake yule mtoto. Ah, mimi nilikuwa nafika mtaani pale dogo akinielekeza na afu dogo mwenyewe sasa yani alikuwa halalamiki wala nini, ila yeye mwanangu ndo domo kubwa. Oya, huwezi amini yule demu mimi nilimkata mule mule ndani, nilimkata masikio, huwezi amini mwanangu. Nilimkata masikio ninavyokuambia yani. Oya, nilichukua maamuzi magumu. Nilimkata masikio, afu huwezi amini yale masikio niliyasaga, alafu akayanywa kama juisi. Umenielewa? Ya, akayanywa kama juisi yani. Sio kwamba kaamua kwamba ayanywe, amekunywa kama juisi. Alafu ndio maliza, unajua nimemfanya kitu gani? Oya, Nimemfanya kitu kibaya sana, huwezi amini.
Kweli hicho unachokiongea ndugu yangu?
Oya, ninapokuambia sikwambii masiara. Oya, siku moja nitakuja na huyo mtoto hapa afu uje umuone. Nitakuja hapa ni umuone huyo mtoto ninapokuambia. Oya, nilimkata masikio afu akanywa kama juisi yani. Yeah, damu zilizotoka mimi nimekinga yani. Wewe unajua damu ya sikio? Damu ya sikio unajua inatokaje? Alafu unajua hivi, unajua kwamba sikio lina mafuta hilo, alafu sikio hilo hapo hilo laini sana. Unajua? Yeah. Kata masikio mwanangu, afu ndo mara yangu ya yani hiyo ndo siku yangu ya mwisho yani. Yani hiyo ndo siku yangu ya mwisho yani masuala ya na nini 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 ya kumiliki watoto wasenge wasenge ndo kakanseli. Kwa sababu unaweza kukaa na mwanamke
Mwisho wake ilikuwaje huyo uliomkata sikio? Alipona, alikufa? Tunataka tufahamu.
huyo. Huyo nimemkata masikio hawezi kupona tena. Yaani huyo hapo unajua mi kama kifano kama mimi si mambo yangu ya kijambazi, mambo yangu mimi si ya kihalifu, umeelewa? Kwa hiyo ina maana nilivyomkata masikio, oya, kwa sababu najua kabisa hii kesi, umeelewa? Na yeye mwenyewe ananijua kabisa, yani yeye mwenyewe sio kwamba anielewi, ananielewa kwa sababu mume wangu mimi sio. Oya nilimtia bisibisi nyingi sana. Umeelewa? Afu unajua dogo kama kawaida yake hana maneno mengi tu, kazi zake anazifanya mwenyewe yani. So unajua dogo. Dogo hana maneno mengi. Anambia dogo wewe hana maneno mengi. Ah brother, haina shida, anafanya kazi zake. Tulimzika ndani ya fence. Yeah, tulimzika na hakuna mtu anajua, watu na jirani wanakuja pale, vipi sio nini na nini. Si unajua zile? Mbona kasafiri huyu? Huyu mbona kasafiri? Mixer bi mkubwa wake kaja pale. Vipi mwanangu? Mbona mwanao kaaga anakuja kwako? Eh? Kaaga anakuja kwako. Sasa mimi ndo nashangaa mama mkwe kweli jamani eh. Unamhitaji mwanao, mimi mwanao nimemkuja kwako kumchukua kwako mimi. Kwa nini usiniambie mimi? Jamani mimi namtaka. Si unajua zile. Kwa sababu kwa nini unajichukulia maamuzi wewe? Akaniambia oh sijui nini na nini, mimi sijamuita, sijui nini na nini. Si unajua zile, lakini mkakati mzima tunaojua. Mixer dogo kaja niambia kati ya maneno yangu na ukweli nini pale, si unajua zile. Mixer katembea pale. Sasa basi anashangaa tusubirie. Unajua? Kumbe mtoto tumemzika. So unajua si harakati zetu inaenda kihalifu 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 kihalifu. Lakini sasa cha ajabu mzee wangu kaja mimi kunisisitiza kwa sababu mzee wangu mimi ananijua. Umeelewa? Akanambia akaja akanambia ah bwana mwanangu mimi bwana sijui nimeona. Nikamwambia mzee na itikadi zangu sizifuatilie. Mzee wangu akanisisitiza, si unajua? Akanambia mwanangu issue zako unazofanya hizo inabidi uwe na kinga. Nikamwambiaje mzee uhakika? Akanambia, nikamuuliza mzee uhakika? Akanambia mwanangu uhakika. Nikamwambia ngoja niingie ndani nakuja. Umeelewa? Nilipoingia ndani nikatoka na kibunda afu nikatoka na pisto mzee mzima, huwezi amini. Yani nikamwambia, nikaeka mezani, nikamwambia mzee sikia. Nikaeka hela mezani afu nikaweka na ile bastola mezani. Nikamwambia mzee, umeona hizo pesa? Akanambia nimeziona. Nikamwambia umeona hiyo bastola? Akanambia nimeiona. Alafu kama unanidanganya, mimi nataka nikutesti tu, sio kwamba naogopa au namna gani, nataka nikujaribishe tu. Mimi nataka nifanye kitu kidogo tu, alafu uende tofauti uone. Chukua hela hiyo mzee wangu, we fresh, we njoo kesho. Mzee akachukua ile pesa pale, kana mwanangu asante nini, si unajua mzee wangu kabisa, si unajua mwanangu asante nashukuru nini, akaondoka. Si unajua alivyoondoka asubuhi tu mapema kaja na ule mzigo, mwanangu chukua mzigo huu hapa, kuna kidude fulani hivi, kuna kama shilingi hivi, si unajua kama shilingi unaizungurusha hivi hapa, si unajua kiunoni papa papa uonekani mzee ninavyokuambia. Mix akanambia mwanangu, so hii tu mimi nataka nikakupike, unajua nataka nikakupike, afu unajua show za kihalifu zinakuwa na hela, si unajua. Akanambia mwanangu, mimi nataka nikakupike wewe. Nikamwambia mzee unasema kweli? Akanambia ndio. Nikazama ndani nikamchomolea kibunda, nikamwambia mzee dua hizo hapo. Nikachukua kile kidude nikafanya kama alivyosema. Nikaenda tu nikaenda sehemu tu ile pap, nilipoenda sehemu nimkuta mdada kanipiga pesa hapo, unajua katoka tu. Mimi hapa na chuma huku nimefanya mambo yangu, si unajua zile anatoka tu mimi naingia. Si unajua nikakwala mzigo wote mzee, nikatoka. Na yeye anaingia. Yaani ile mimi na yeye anatoka mimi naingia, alafu yeye hapo anaingia mimi natoka. Umeelewa? Kizungu tu huyo, nimejua nikamwambia, nikampigia simu nafika mtaani. Kwa mzee, mzigo fresh hiyo, naona hii fresh fresh, naambia dogo. Dogo vipi mtaani, kwa sababu sisi tunaishi bachelor, si unajua? Mambo yale namna gani tukatama kuachana nayo kwanza, si unajua?
Sasa pale dogo akaniambia, sema da brother sikia. Hapo wenyewe kama ni pesa brother tunazo nyingi sana. Umeelewa? Tunazo nyingi sana, tunazo nyingi sana. Unajua mimi ifikia kipindi mpaka yani ile kula yangu mimi ilikuwa hata siri yani mwanangu huwezi amini. Ilikuwa siri yani. Umeelewa?
Unafanyaje?
Mimi yani nilikuwa naishije?
Unaishije?
Oh, yani kwambia mimi yani mimi nilikuwa ni mtu wa tungi, alafu tungi yani tungi ile zile kali. Shakula madawa, shakula tungi nini, si unajua? Yani kula yangu mimi hapa ilikuwa sio ile kula yani kwamba kula nzuri yani, si unajua? Kwa sababu una pesa, si unajua mtu ukiwa na pesa yani kula yako unakuwa unashika kidogo tu unafanya kazi.
Hapa hii ni bastola hii, pistol.
Hiyo pisto mzee. Hiyo pisto, hii sio pisto kama unaofikiria hiyo pisto. Hii pisto lakini ina maana yake mzee. Yeah. Yani ni pisto ukiona unaona kama namna gani, lakini hapa ina maana yake. Kwa hiyo usishangae hapa nikakufyatua au namna gani.
Unanitishia.
Hamna, sikutishii wala nini, yani ndo nakuchana hivyo chafu. Si unajua? Yeah. Afu si unajua watu kama sisi hapa, watu kama sisi tunakuwa tuchekeshi. Yaani kwamba nikuelekeza kitu kama hicho hapo, mimi nakueleza kitu cha uhalisia, yani kwamba kitu cha namna gani, kitu ambacho nimekutana nacho yani.
Ina maana hizo shughuli ambazo unatuambia sasa hivi ulishaziacha, umeshajutia.
Yeah, yani mpaka nimeamua kufikia hapo, ina maana nilishafanya sana, lakini katika kufanya nilikutana na kubwa kuliko. Umeelewa? Yani oya, nikamwambia mwanangu uchawi unazidiana mwanangu, asikwambie mtu uchawi unazidiana. Umeelewa? Yaani mimi nimezunguka kote. Nimezunguka kote. Lakini huwezi amini yani kuna sehemu nimeingia kwa mzee mmoja anaitwa mzee Idi huyo. Umeelewa? Mzee anaitwa Mzee Idi huyo. Mtaratibu tu, lakini ana pesa kinoma, rafiki yangu ana mifugo kibao, ana pesa nyingi sana. Si unajua? Na mimi tamaa zangu ilikuwa sio mifugo wala nini. Si unajua? Yeah. Oya, nikafika ile sehemu pale, nilifika ile sehemu nikamwambia sehemu ndio hii, mimi sinajikubali, si unajua najiaminia, si unajua? Sema hapa sio kweli, hapa pidi nizame ndani huko. So nikafanya mambo yangu pale nini, si unajua? Dogo dogo shughuli zake yeye mtaani tu, si unajua? Shughuli zake mtaani. Nilipofika mule ndani yule mzee nikampiga siku ya kwanza. Si unajua? Kachukua mzigo. Si unajua? Nikatoka. Mzee ni noma, lakini tumekutana noma noma, si unajua? Yule mzee bwana, afu sio mzee akai mbali wala nini. Pale pale, si unajua? Akai mbali wala, nikasema katangaza pa jamani, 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 si unajua? Mimi nikasema hapa sasa mimi siwezi kurudi tena pale, nishachukua tena mpaka sahau sahau, si unajua? Akaachana. Kumbe yule mzee kaenda kutafuta kitu kikubwa zaidi ya kile, umeelewa? Afu mimi siku hiyo sasa katika pita pita zangu nikambeba, kuna mara moja nimembeba hivi, afu yule mara akaniletea uchawi, si unajua? Yule mara akaniletea kunichunguza mimi, si unajua? Ya, alivyoniletea kuchunguza, kwanza tulimfanya kitu kibaya. Nilitembea naye, afu akatembea na dogo naye, si unajua? Alafu hicho kilichotokea tukamuua, umeelewa? Tulivyomuua tukamzika.
Yaani nyinyi mlikuwa mkitembea na mwanamke lazima mumuue.
Ukileta skendo ambazo hazieleweki lazima tuku, yaani ukishaonesha tu uhalisia fulani tu. Yaani ukishaonesha mstuko yani. Kifano mimi naweza nikakaa na wewe afu wewe hapo wewe ukanijua, lakini wewe hapo ukutaka kuniambia mimi kwamba umenijua, unataka yani kwamba ukawaambie wengine, si unajua ukawa na KMM cha kwenda sehemu nyingine, si unajua? Mimi lazima nikufanye kitu kibaya kivyo vyote kile, si unajua? Ya, yani humo ndani mzee kulitimia makaburi kama yote, lakini kaburi yani kaburi la msela huwezi ukaliona. Yani tunakuzika alafu tunasambaza yani kama jana tu yani. Si unajua? Yani kama muda ule yani palivyokuwepo. Alafu sasa kilichotokea kitu kingine, mimi si nikarudi kwa ule mzee. Nikajua mzee kasahau, kumbe mzee yani katumia kutumia pesa zake kwenda kutafuta kitu kingine. Oh, anachukua mzigo hivi nakwambia, mzee nimenasa. Ule mzee mpaka anakuja mzee, anakuja ile tata. Pa, anakutana na mimi mzee nimenasa. Vipi kijana? Si unajua? Vipi? Kwa sababu yeye mimi lazima anione. Wewe ukija unione. Kwa sababu yeye ana kitu mimi na kitu. Si unajua? Ananiona. Vipi kijana, mbona kama hivyo? Nishachukulia mzigo wangu na kwambia mzee mimi ndo najaribisha hapa, yenyewe ndo nimekuja sina chochote. Wewe sio hivyo unavyoniambia wewe, umeelewa? Wewe huwezi ukaniambia kitu mimi hapa kwangu haingii mtu hivi hivi. Umeelewa? Yaani mtu hivi hivi hapa kwangu haingii. Nikamwambia mzee unasemaje? Mtu hapa kwako haingii. Nikamwambia sio kweli bwana, mbona watu kibao wanaingia? Nikamwambia hao wapo hawaoni hata hizo hela zenyewe hazioni. Wewe ndo unaziona. Wewe kwa nini namna gani eh? Mimi nakuona na wewe unaniona. Umeelewa?
Na hapo wewe ukitoka uonekani. Nikamwambia mzee sikia basi fanya yaishe, kwani hapo shida nini? Nikamwambia mimi nimeibiwa kiasi fulani mara ya kwanza na sasa hivi kiasi fulani. Jamani hiyo tabia mimi siita. Oya huyu mzee ana pesa kinoma na mifugo kibao. Nikamwambia mzee wangu mimi sirudii tena. Umeelewa? Alivyoniambia vile akanambia, akanitishia, yani amenitishia. Mzee alivyoniambia vile akanambia, kijana ningeomba uachane na hivi vitu unavyovifanya. Kwa sababu nishakuona kijana sio mtu mzuri, afu wewe kijana wa matukio. Umeelewa? Kwa kuwa mimi kwa jinsi ninavyokuangalia, wewe unaweza kuniona mimi ni mtu wa kawaida, lakini mimi sio mtu mzuri. Wala mimi sio mtu wa kawaida. Wala yule mzee alinifanyia kitu cha bali yeyuka pale pale. Kitu ambacho mimi nilishindwa. Afu akatokea upande mwingine. Umeelewa? Oya yule mzee nilikuwa nakutana naye mtaani. Oya kila ninapokutana na yule mzee mimi nilikuwa namrespect kwa sababu najua anaweza kanifanya kitu chochote kibaya. Oya jamani niliachia hapo. Mzee, umeelewa? Aliongea vitu vingi sana na kila nikikutana naye hivi ananisisitiza. Na yule kijana vile vile akawa anasema da bora hata brother tuache hii kitu kwa sababu kama ni pesa tunazo tuje kufa yani kibwege. Sasa tutumie hizi pesa tulizokuwa nazo. Umeelewa? Kwa tukatumia zile pesa tukatumia tukajenga nyumba, tumemaliza. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia, si umeona kama hivi nini eh? Si unajua kizungu nini na stay nini, si unajua na mazingira yangu mengine mengine nini, si mpaka sasa hivi napiga show zangu tu binafsi binafsi. Si unajua?
Sasa hivi unafanya shughuli gani?
Sasa hivi mimi hapa nafanya kazi ya kuendesha daladala. Ya, nafanya kazi ya kuendesha daladala.
Na maana una leseni ya udereva pia.
Yeah. Yeah.
Na maana sasa hivyo vitu unatumia vitu vikubwa, dawa.
Dawa. Dawa nilikuwa natumia, sasa hivi tena situmii tena. Ya, kwa sababu nimeamua kuachana navyo, labda sigara tu nakuwa natumia, ya. Nakuwa natumia labda sigara hivyo yani. Lakini one time moja nini kishikwa ni labda ile unajua zile kutana masela nini.
Na maana bado unashtua.
Ya nastua yani ambayo one time moja sio mbaya. Ya hata Balaa bwana akasema bwana, si unajua? Ya hata Balaa akasema. Anasema one time moja mara moja moja, si unajua? Lakini sio day. Sio kila siku nini, si unajua zile hivyo yani ndio maana leo mpaka nimeamua kuitoa simulizi hii kwamba ni matukio ambayo nimekutana nayo yani. Si unajua zile? Yeah.
Sasa hivi mtu akitokea kukupa mchongo huo au watu ambao wanakufahamu wakupa mchongo wa pesa ndefu mkavamie, unaacha?
Inategemea. Inategemea. Inategemea ni sehemu gani, kwamba tunaenda kuvamia sehemu gani. Umeelewa? Unajua kitu kishaingia kwenye damu unaona chepesi. Si unajua? Ya, usije ukashangaa unaambiwa mwizi mwizi, roho zinatofautiana unajua. Mimi jambazi, si unajua kama mimi jambazi. Ya, kama mimi jambazi ina maana nikiamua kufanya kitu changu lakini nishaachana kwa kile kitu, lakini inategemea kama ndio ile sehemu yule mzee siendi tena. Lakini kama ni sehemu nyingine inategemea, ni kama ni sehemu ya kwenda kutumia chuma tunatumia chuma. Kama ni sehemu ya kwenda kutumia namna gani mambo ya nakuwa namna gani yani. Ya.